Katika jina la Yesu Kristo, nguvu yako na uweza wako ukatembee mahali hapa kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wasionifahamu majina yangu, naitwa Rebecca David Isaya, lakini unaweza kuniita Mama Abigaili au Mama ya leo. Mimi ndo nitawalisha neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwa wanaoandika, andikeni, vaeni silaha za Mungu. Vaeni silaha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki kinapatikana Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 5. Aliyepaona anaweza kunisomea. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 5.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza kwamba mtumishi wa Mungu amesoma ya kwamba naomba kwamba nikiwepo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhani ya kuwa sisi tunaenenda kwa njia ya mwili, maana ingawa tunaenenda kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenenda kwa mwili, lakini sisi vita vyetu hatuvipigani kwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu sisi tunavipigana kwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, sasa hivi kuna mambo mengi. Unaweza ukatoka hapo ukaenda pale ukachokozwa na mtu, mtu anakuona una ujasiri, mtu anakuona una ujasiri, anasema huyu mtu ana ujasiri gani huyu? Hivi nikimchokoza huyu sinaweza nikajua ujasiri wako umesimama wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kukuchokoza kwa kitu chochote, aidha uko kazini, aweza uko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuchokoza sasa, hapo ndo anataka ajue madhaifu yako yako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mtu ambaye unaenda kiroho, huwezi ukagombana na mtu ambaye ni wa dunia, maana sisi ni watu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umezungukwa na watu wanaoishi kimwili, lakini kutokana na vile unavyoishi nao, wanaweza wakakusababishia au wakakutengenezea kitu ambacho kinaweza kikakufanya na uonekane kama ni wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi uwapo kanisani au uwapo nyumbani, inabidi uonekane kama wewe siku zote ni wa nini? Ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Vita hivi unaweza kuvipigana, lakini si kwa kuvipigana kwa kimwili, unaweza kuvipigana kwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuchokoza akasema, huyu mtu ngoja nimchokoze. Wewe unatoka ndani unatukana matusi mpaka mtu anasema huyu mtu hata kanisani haendi. Huyu mtu anaweza kuchokoza labda kazini, ukasema sasa hapa nipo mbali na kanisa, nipo mbali na waumini hapa, hata nikitukana au nikivua nguo nikaonekana mtu wa duniani, hakuna mtu wa kunijua. Lakini Mungu anakujua yale unayoyafanya yote, Mungu anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wa Mungu inabidi hata ukiwa wapi, hata ukiwa mikoa ya nje, kama umeshaokoka, umesema umeokoka, inabidi uonekane kama umefanyaje, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kutembea kimwili, uwe mtu wa kutembea kiroho. Kama ni vita, kama ni magonjwa, kama ni uchumi wa maisha, kama ni nini, usiwe mtu wa kupigana kimwili, uwe ni mtu wa kupigana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajaribiwa kwa mambo mbalimbali. Unaweza ukajaribiwa labda kuuguliwa, unaweza ukajaribiwa labda kuna nini, kufilisika, umepata pesa lakini unafilisika ghafla. Lakini Mungu anasema vaeni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale unapokuwa na amani, huna magonjwa, unapokuwa una hela, huna umaskini, inabidi pale ndio pakuvaa nini? Pakuvaa silaha za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukavaa silaha za Bwana ukiwa kwenye shida, watu wa Mungu. Huwezi ukavaa silaha za Bwana ukiwa kwenye shida. Inabidi silaha za Bwana uzivae ukiwa unaona hapa amani ipo, furaha ipo. Wengine wakiona amani, silaha za Bwana hawavai. Sasa hapa pesa ninayo, maisha ninayo, navaa silaha za nini? Lakini pale pale shetani ndo anapita kwa ajili ya kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli watu wa Mungu, inabidi tuvae hizi silaha za Mungu ili Mungu aweze kutusaidia kimwili na kiroho kwa kazi zote tunazotembea nazo, tunazofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiki kitabu tunaweza kukipata tena Isaya 59 mstari wa 17 hadi 18. Isaya 59.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Akajivika haki kama belea kifuani na chapeo cha wokovu kichwani pake. Akajivika mavazi ya kisasi, akajivika mavazi ya kisasi yawe mavazi yake, naye alivikwa wivu kama joho. Kadiri ya matendo yao, kwa kadiri hiyo hiyo atawalipa ukali kwao wampingao, malipo kwa adui zake, naye atavirudishia visiwa malipo.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo Mungu anatufunza kuwa, Mungu anatufundisha kuwa unaweza ukawa umepitia mapito mengi, lakini Mungu akasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiwa ni mtu wa kuvaa silaha kila saa, kila dakika, Mungu hawezi kukuacha katika kila kitu unachokipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kwenye magonjwa, ukiwa kwenye nini, umevaa silaha zako, Mungu anakupigania kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Mungu kwa sababu anatufundisha neno la Mungu tuishi nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Vita vyetu si vya kimwili, vita vyetu ni vya nini? Vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine anaweza kusikia vita vya kimwili, vita vya kiroho, anasema vita bwana, mimi nachukua jembe, nachukua shoka, mimi yule mtu namkatakata. Vita sio vya kupigana kwa kimwili, vita ni vya kupigana kwa kiroho, ambapo mtu hawezi akakujua ya kuwa wewe ni nani ukiwa unapigana kiroho. Lakini ukiwa unapigana kimwili ni rahisi mtu kukujua wewe ni una tabia gani, wewe una huruka gani, wewe mzaliwa wa wapi, ukiwa unapigana kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiroho ni ngumu sana kutambua. Yule mtu nilimchokoza sana lakini hajawahi kunijibu. Yule mtu nilimchokoza sana lakini hajawahi kunirudishia neno baya. Kwa hiyo yule mtu sio type yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaweza wakaja kujaribu kujua wewe ni type gani. Kama wewe ni type ya dunia au wewe ni type ya mbinguni utajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana na upendo juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu linaishia hapa kwa maana mimi ni mwanafunzi. Tupende kumshukuru Mungu kwa kibali hichi machoni penu na machoni pa Bwana. Karibu mama.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.